Kuna vile na feel yani. You guy, mimi ndio hustler.
Sikia hiyo.
Actually, nimekula pesa yako.
Mimi ni Mkenya.
Na mimi ndio Mkenya je. Mimi all the promises za campaign niko kwa manifesto, I'm going to do this. Alafu akishaingia ni Benina naikula. You guy, unajua hata nikikaa chini na Benny Hinn.
Eh.
We, how much money, Kenyan money have you eaten? Mwambie Benny Hinn, can you believe it? Nothing.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Kabla tuendelee, wacha tukuremind, ingia linebet.com, tumia promo code EKONENE, ubaki umepata 100% bonus.
Ndio.
Alafu apart from kupata 100% bonus, usisahau pia winnings zako zinakuja zikiwa bila ushuru, si ndio?
Yeah.
So make sure umeingia. Na pia vile tukuambia, usipopata ushuru, all you have to do ni kuandikia customer care. But before even uandikie customer support, the simplest thing ni make sure umeka phone number yako na umeka email address yako. Hiyo itakuwa imeconfirm like your identity, that you are an actual person. Alafu kishafanya hivyo, kuna vile utabaki umepata bonus yako kama unaingia, si ndio? So ingia linebet.com, promo code ni EKONENE, si ndio?
Ndio. Iko nene.
Ekanene.
Alafu talking of EKONENE jo, kuna video pia fulani tuko tuna watch, waswalishare na sisi. Kuna raya jo ilishia maside za South Africa, alafu ikaamua kuiba jo.
Mm.
Alafu vile ilishikwa, raya za SA jo zikaamua hii raya jo, he's going to see what should not be seen.
Mm.
So kile nataka kuunderstand ni kusikuwasaja check hiyo story.
Yeah. Mm.
Hii raya ilishikwa, alafu unaona punishment nilikuwa kwa mtungi, inamwingia ndani and breathe underwater.
Niko kwa drum. Eh, nitule tu drum.
Yeah, jo. Kwa drum jo, ina breathe underwater jo. Sasa
Eh, ni
try kuimagine try kuokoka, alafu unasikia Jesus said I'll make you fishers of men.
eh. Not the fish.
Yes. Yes.
Ay, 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 ay.
So hii raya ilikuwa inaambiwa iingie chini,
Eh. Mm.
Mm.
kitu kinanibamba ni ilikuwa inaingia ina disappear, alafu kitu inatokea kama imeshtuka, ni kama imeona kifo,
Mm.
Yeah.
iko oh. Alafu inamoja buda jo, rudi ndani tena.
You guy, ile kitu kunamrudisha hapo.
Yeah.
You guy ni sight, you guy.
Mm.
Ni zile sura alikuwa anaona.
Mm. Eh.
You guy,
Hiyo raya jo ile ni bamba.
Mm.
ni zile like
Mm. Alafu hiyo raia inamwambia je na kiboko. So inamwambia na kiboko jo. Inamwambia jo ni aje.
Rudi ndani jo.
Ay, you guys unajua ni kifo
Yeah.
yeah.
mbaya sana.
I think it
Hiyo kae mpaka kwa maji huko mpaka ushindwe ku breathe.
Yeah.
Ah, jo hiyo ni kifo mbaya. Afadhali raia zikuone tu wao.
Alafu ile ni remind jo ngoma fulani mimi na Ian tuko tunasikizanga jo. Iko inaitwa Ghetto Vet.
Get over.
Iko inaendaje?
Fool, I'm a vet, you can bet that I can dance underwater and not get wet.
Mm.
It's raining bullets and I'm still there.
Yeah.
Yeah.
Young ghetto nigga in a wheelchair.
Ila jo iko inatokea.
Eh?
Ila iko inatokea iko na I'm not a vet. Ilikuwa wet man.
Yeah.
Ay, eh.
Ilikuwa beard. Ilikuwa pale iko like
Get through with the vet, eh?
Mm.
yes.
Ah. Mm.
Yeah, ilikuwa ila ile ni bamba.
I think hiyo ni Mafikeng.
Mm.
I think hiyo ni Mafikeng.
Yeah, hiyo jina jo. Yeah. Asikia hiyo jina.
Hiyo shit.
Like you are trying to be a thief in Mafikeng.
Mm. Mm.
And you're faking with us.
Mm.
Yeah, jo. Yeah.
Ay, ay.
Alafu unajua nini? Hii imenikumbusha kuna clip fulani kwa na watch ya AC, hii podcast ya Podcast and Chill, eh?
Yeah. Mm.
Ya ira inaitwa nani?
Yeah, Mark G.
Ya Mark G.
Yeah.
Na Mark G jo alikuwa anabonga jo juu ya ngoma fulani jo inachezwa South Africa jo. Bado haijafika Kenya jo.
Mm.
Yeah, alikuwa anateta jo, anasema akienda kwa every club.
Damn. Oh yeah, niliona hiyo rant.
Akienda kwa every club, you guy, every DJ anacheza Kilimeke.
Mm.
You guy, Kilimeke haijafika Kenya.
Mo kilimeke.
Yeah, kai.
Kilimeke ushaisikia?
Sijasikia
Ah, zi, zi, zi.
You guy, I'm waiting jo
Kilimeke.
Mm.
Kilimeke.
Mm.
Ija ati SA, ati kila DJ akiingia the first thing ni chok chok chok
Ah, eh.
Kilimeke.
Kilimeke. That's good.
Mm.
Ikawe mira ya ikametoka tu
Eh, eh.
Eh,
kudiscover Kilimeke.
Eh.
eh, eh. Ni kama alikuwa ametoka Lavi, akaenda Westi, akaingia Quiver, Kilimeke.
Mm. Mm. Eh.
Kilimeke. But kitu funny ni
Ay, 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 ay. Eh. Mm.
Eh,
like vile tukigo back to hii punishment ya ira ya maji, naweza taka kujua what happened, because normally Ukiiba inakuanga leteni tairi.
yeah, yeah.
Mm.
So tairi inaenda kutafutwa.
Mm.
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 So ingine zataka kujua leteni leteni nini inaitwa tank ya maji.
Mm. Mm. Mm.
Inaitwa nini ile shit?
Drum.
Ah, hiyo
Leteni drum ya maji.
Drum. Mm.
oh,
Drum inaletwa. Hiyo time what are they planning?
Mm. Mm.
Alafu Africa hakunaga tu maji na chill.
Eh? Mm. Mm.
Z.
So hiyo maji na si safi.
Lazima ichotwe.
Eh.
Maji ya vyombo.
Nyenye itapatikana.
Eh.
Vyombo na nguo.
You guy ni
Mm.
Alafu inamwagwa.
Mm.
Mabuda ingia.
Mm.
Naingia ndani.
eh.
Alafu jokani ya sabuni unatoka.
Mm. Alafu ilikuwa inatoka ni kama imekakunywa kidogo.
Story ni mad.
Unajua ukiingia ndani lazima ukaonje tu kidogo hiyo maji.
Mm.
Yeah.
Ile kwa umbali. So vile alikuwa anatoka kama amefungua mdomo ni kama kuwa show tu please.
Mm. Mm.
Juu zinaja sana sana hizo punishment za kiraya za dance nini zinakuwa kama umeiba kitu ya udu, kama umeiba kitu ya ujinga kabisa.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Ile raya zinaona si fair kukuua. Wacha zikutese. Unajua kuna raya imeiba vitu za udu, unaweza pata raya imeiba kijiko.
Yeah.
Mm.
Kama kuna raya ilikuwa imeiba kijiko kwa hoteli.
Mm.
Mm. Mm.
Mm. Na kutoka kijiko.
Eh? Jo. Mpaka hizo raya ziko juu raya ilimaliza kula na kijiko na fork.
Ikatoka nazo.
You guy iliziweka kwa mfuko.
Yeah.
Hii raya ingine ni dude za ghetto you guy.
Naifokara. Mm.
Anything yani anaona tu ni do. Hii raya ya waiter ndiye akasema ai, na kwani zile vijiko zilikuwa kwa hii sahani ziko wapi? Unajua kwa hoteli za ghetto kitchen inakuwa imewekwa strategically karibu na mlango ndio in case of anything.
Yeah. Waone.
Oh, okay. Ndio feng shui.
Raya moja ishai grab.
Ukihepa sana hata pia supu inaweza kustop. Yeah. Ma hot water jo. Maji ya sembe.
In hot soup.
Raya moja ishamgrab ikatoa kijiko na fork kwa mfuko jo. So raya ikaanza kutesa teswa hapo, ikaulizwa unajua kupika chapati? Sijui kupika chapati nini nini. So hizo job za kiraya. Unajua sasa hiyo raya ilimgrab ni raya ya kuosha osha.
Yeah.
So ilikuwa na bahati because mkishika mtu kama huyo sasa unajua ndiye atakufanyia job mpaka jioni.
Yeah, ni hard labor. Ni hard labor jo. Yeah, raia nachapa tu kahard.
Unapata kijiko ilikuwa kitu kaa 10 bob lakini unafanya job ya so mbili mpaka jioni.
Yeah.
So hizo raya waga raya zinaiba vitu ndogo ndogo kama hizo sana sana waga zinafanyishwa hivyo kiraya.
Yeah.
Kama hiyo raya saa kuingia kwa maji.
Mm.
Unaweza pata ilikuwa imeiba kitu kidogo kama hiyo.
Mm.
Yeah, jo, hiyo.
Unauliza utaiba tena? Ah, nimewacha.
Yeah, jo, unari kusaje ilikuwa inafika hiyo level jo ile shika mapua.
Mm.
Unaingia kwa hiyo drum. By the time unatoka, uko tu I'm not going back to Mafikeng.
Mm.
Me, I'm leaving Mafikeng.
Mafekeng.
Mpaka hapo hautaki kusikia Kilimeke. Because Kilimeke inakuremind what you went through here.
Ah, hiyo ngoma you guy. Umeitafuta kwa mtandao?
Yeah, jo, bado sijui. Maybe vile wanaisema na vile inaandikwa ni different.
Oh.
Mm.
But ni Kilimeke.
Maybe Kini Q. You know, you never know.
Yeah.
Mm.
Zile raya zinakuwaga ni
Mm.
Zinakuwaga hivyo kweli.
raya zisizo za kawaida. Alafu pia kitu ile wase wajui ni tukishoot show kuna times hutakigi breaks. So tumetake breaks kadhaa, alafu saizi kuna vile wife yuko outside the country. So shanipigia jo akanianzia za ovyo jo. Ananiambia like ati bado hujatoka ukienda airport. Wacha hizi raya zianze kunicheka jo. 'Cause sasa imefanya nika panic jo. 'Cause by the time wasona watchi nafaa kuwa niko States, si ndio?
You can nilikuwa nimeka sukari. Mm. Yeah.
Yeah.
But sasa flight iko inafaa kutoka Sunday.
Mm.
Wife alisoma flight inatoka Sato.
Sat. Aliona sat.
Yeah.
S A akaiweka.
Si ndio?
Mm.
So ashanipigia iko jo, hujafika airport jo. Alafu nasikia Ian kinacheka hapo iko like achukua nduthi. Yeah, iko jo chukua nduthi.
Niko na you doing here?
Hiyo iko jo na sijui pale nini iko jo. Saizi sijui pale like kuna jua pale passport iko.
Eh. Mm.
Lakini sija pack. I'm a dude.
Mm.
The only thing nimepack ni nilirusha boxers. Niko like wacha nirushe boxers ka nikarusha kwa bole kwa hiyo nini.
Mm.
Si ndio? Alafu sijaeka trao like hiyo event ya nini?
Unaweza na za Kenya huko. Mm.
Ya nini? Like dress code ni business. So siwezi tokea tu na t-shirt. So lazima nikuwe na shati at least na dress shoes, najua.
Mm.
Alafu katrao hivi. Guess sijapack.
Mm.
So nitaendaje jo ile?
Oh. You guy kangenuka.
No. Ndio kangenuka.
Kangenuka jo.
Ndio nimeka, nilikuwa nimeka.
Na ukipata for example sa bahati mbaya upate ndege imeenda.
Unaweza zusha waambie niangusheni Dubai nipelekee hata ama kameenda hivyo.
Sikameenda hivyo jo.
Yeah, you guys naweza waambia mimi nipelekeni hata kama ni Seychelles. You guys niko Mauritius basi eh. Dar es Salaam basi pesa.
Dar es Salaam ni nyuma.
Closer.
Dar ni nyuma.
You get by the time ina inatokea. Pigieni nini jambo. Wanifikishie Kisumu.
Haya.
Yeah.
Kwa hivyo inakuwa imeenda hivyo hiyo.
Na ikienda imeenda.
Imeenda hivyo.
Yeah, ikienda imeenda.
Huwezi ushia
Huko nilikuwa naeka sukari.
Wow. Juu nimeona jo you guy.
Nikasikia ati kwani ni 19th? Ni sijui nini.
Yeah.
Hiyo guy nimeachia hapo juu. Kwani nisikie story.
Wasikiza kwa kile
Nishangae, unawezaje tupambao? Wewe.
mademu wagana za ovyo.
Ai,
Wewe.
'Cause mi nikibook niko na book na day. So mi najua na travel Sunday. Yeah. You guy, alafu kitu moja stakagi, like international flights imesigi around. So mi hapo nitakuwa hapo 4 hours before.
Yeah.
Staki story.
Aha.
Just in case. 'Cause kitu inaweza happen jo. Vile ukasema mvua inaweza anza kunyesha.
You guy JKIA umeona vile kananuka?
Yeah.
Uga nilikuwa
Enda mapema. Larry amekuwa akituonyesha kananuka huko you guy.
Yeah.
Unaweza enda upate hata kuna jam because maybe kuna flood karibu na hiyo area.
Yeah.
Juu nimeona vile macho zimechange nikaona wa hatumalizi kurecord leo. Wacha ni confirm you guys.
You get, yeah, imebidi.
Hii si ni bako unauliza hii date ni gani nakwambia hiyo. Leo ni 18.
Yeah. Like wife wagana za ovyo sana.
Alafu najua sasa ile kuna at some point nilikuwa nimebelieve for like 10 minutes.
Madem
Unajua nini?
like she was right. Ngavile alikuwa confident.
Cause nephew wako ameingia like umechukua simu. Nikajua basi ushabreakiwa news pia. Ila haifai kuwa hapa.
Yeah.
Hapo niko like nilikuwa nishaanza calculate options. Wewe uchukua nduthi ukimbia hivyo JKIA, nguo tutasort.
Nyi mlete vitu.
Vitu zikam baadaye.
'Cause vitu zinaweza kuja baadaye. Kaa nisha check in.
Nguo tutatuma na hiyo nduthi ndio itakaa mchukue hizo nguo tena.
Yeah.
Lakini hiyo guy ku confuse. Hiyo ni blunder.
Confuse ni hicho.
Confuse ni blunder.
Yeah.
Flight ya kwenda US you guy.
Yeah.
Serious.
Fadhali hata
Kwani
We you
uachwe na Dubai.
why?
guys unajua tu US, you guy unajua mimi nakumbuka nikiwa mtoi kitu 12 years. Kuna dem alikuwa anaenda US. You guy akina mother walienda church mzima jo. Wakaombea mpaka ile stairs ya ndege.
Kwani hizo siku ungekubaliwa kuingia?
Hizo siku ungeingia. Hizo siku you guy hata airport iko inajaa. Hizo siku raya si raya mob zilikuwa zina fly.
Oh.
Raya ukisikia raya ina fly. You guy kulikuwa na meetings kama 5. Unaona pale kuna ile church ya Kiluya ile Divine wanamwambia, mtoto wetu usisahau Kenya.
Na usitusahau.
Israel 11.
Usitusahau jo.
You guy kina mother nao wako hapo wanaomana kisafe. Mwana wito nini ae?
Isi siakago
Hii ni raya moja.
Azi.
Inaomba
ati saa
Zi.
walikuwa tofauti.
different denominations.
Ni groups tofauti. Ni denominations tofauti.
Oh, okay.
I think hiyo time because nilikuwa mtoi sana. And then hiyo airport ilikuwa haina raya. Haina raya you guy. Ni raya tu kama 10 ama 20 hivi. Zinaenda, wengine walikuwa walami. Na wengine wote walikuwa walami. So hiyo time watu walikuwa wanachukulia kwenda majuu serious design.
Yeah.
So mi hiyo ndio image yangu ya kwenda majuu.
Kwanza
Oh, okay.
Ile unapelekwa baka na clan you guy.
kutoka Githare.
Clan yote.
Yeah. Kwa I think Iraisha ituambiaga hivyo. Yes, kiaga Ian akisema ati yes, siku naenda States itabidi the whole village.
Yeah. Ah, mi mtani excuse jo.
Utakam nao?
Ige kutoka block mtaa. You get you know you keep it nini, you keep it a secret.
Utakam nao?
Nilikam kujua si kutaka kwako. But ni as in kutoka hiyo mtaa hata hujapita hata uja struggle Nairobi. Yaani umetoka tu direct Kathiga, Georgia. G to G.
G to G.
You're a G.
Yeah.
Ai, ai.
So it's a very religious nini village. You get ukitembea umeenda tu kubuy nyama, you get unaongeza waka ounce, unaambiwa tunakuombea.
Yeah.
You're looking out for you. Ni kama wewe ndio unakaa kwa kijiji, you get the whole village.
The whole village.
So mimi nakumbuka tukipeleka nkole yangu like 2011 tulikuwa niso tatu. Kimebeba senior citizens, you guys. Maniso ya kwanza.
Yeah.
Ya pili ilikuwa imebeba sasa wale wase age group ya kina Buddha. Alafu sisi na wale watu wengine walikuwa wanataka kuona airport because pia ni tourism.
Tulikuwa tumedungwa, ni ile time ya excess tu, tulikuwa tumekanyangishwa ya nini mati ya mwisho. Sasa boys akiisha tulimchomea juu. Kisha akiangalia tu kwa dirisha alikuwa anaona tu tumemwangalia tu.
Anaangalia kwa kawindo ka ndege.
So unajua ukiingia pale kwa check-in, si kuna that, kuna hiyo partition ya kioo.
Yeah.
Alafu sasa ndio mnaingia pale, mnapeana tickets whatever.
Oh.
Yeye akiangalia tu nyuma alikuwa anaona tu kijiji imeguza tu kioo na moyo. Tulichomea msee.
Ai, ai, ai.
But aliwakumbuka?
Yeah.
Okay.
Yeah.
That's not bad. That's not bad.
Yeah, nimekunywa chai yake kadhaa.
Mm. Oh.
Ira iko inakaa inaniletea shati zingine you guy.
Oh. Ah, ni raya poa.
Yeah.
Okay. Yeah, 'cause
Oh, juu kuna raya mob zinaendaga huko and then kananuka. Unajua life pia ni life.
yeah, life ni life.
So mi nikienda you guy, just jua ni process.
Mm. Mm.
Unajua itakuwa funny sana. Vile sasa vile wewe unajiprepare na vile sasa mimi tunajiandaa you guy.
Yeah.
Miondoko. You guy, kuna meeting sijui kaa ngapi.
'Cause
On that day you guy ni feasting. Time ya kuishia.
sacrificing to the gods.
Mimi nashangaa kwa nini wewe unafanya nini hapa?
Eh?
The gods of travel.
Eh?
You guys singefanya weekend update.
Eh. Ah, yo, si unajua familia
Kwenda huko wewe. Kwenda huko you guy.
Kungekuwa na lunch.
hii raya ni vile iko far, iko maeria za Kisumu.
Lazima.
Ingekuwa unatoka hizo maeria, you guy ungehepa hii mtu.
Lakini kitu funny ni hata saizi sijaambia mother na travel.
Oh, hujaambia mother?
You guy, you are joking.
Huh?
You guy
Yes, sijaambia mother.
Ah, si unamwambia ndio.
Israel never.
Nitamdungia nikiwa huko.
You guys unamwambia ndio akuombe.
Hizo vitu muambiaga nikiwa huko jo.
Ah, you guys, kwani hutaki hizo
You get
Sitakagi hiyo story ya
maprayers zake ama?
pastor wako wa hiyo kijiji anafaa kuwa hapa.
You guy, si umwambie akuombe.
story.
Alale hii.
Ah.
You guy, unajua ukiambia mother sahi atapiga simu. Mi vile najua tu wa mother. Kama mother yako ni kama madhangu. You guy, lazima wa mama wa dedicate prayers kwa mtoto.
You guy, acha hizo. Ndege imetengenezwa?
Na mikono ya watu.
Yeah, ndege imetengenezwa mikono ya binadamu.
Kwanza wewe unatumia ndege gani?
You guy ni Boeing jo.
Eh.
Juu nika Boeing kutoka Nai mpaka
Yeah, hiyo ni Archbishop.
Mm.
Netherlands, na kutoka Netherlands mpaka US ni Airbus.
Eh. Oh.
Airbus mpaka Netherlands, alafu Boeing the rest you guy.
Oh.
Ni 50-50 you guy.
50-50. Boeing sasa ni yake.
Kakinuka kamenuka you guy. Sasa niseme ni.
Boeing
Haika kasiduke.
Boeing ni za kiraya.
Yeah?
Boeing ni za kiraya zaidi.
Zimekuwa zikichoma lately.
Oh, eh.
Lately zimekuwa zikichoma jo, but Airbus ni ya Europe, Boeing ni ya US.
Oh, lakini Airbus sasa ni ile ya US. Oh.
Yeah.
Oh.
Yes, US ndio zimekaa msikanini. But so you guy, kuna raya zimekuwa zikishindwa jo.
Mm. Mm.
What happened you guy?
Mm.
Uliendea visa, nini happen? Je, tulikuachia?
You guy, mi unajua kalininukia design. I think nilikuwa tu nanuka. Unajua kuna vile yaani unajua kuna vile unajua nimezoea tu juu mimi ni raya ya Githare.
Design haina wengi.
Kuna vile unaweza fika mahali kwa embassy mpaka watchman anakuuliza, ndugu, unajua hapa hawapeani kazi. Tunajua kuna kazi Kenya. Mnakuja kuomba kazi, nikwambia siombi kazi wewe. Mimi ni mtu ambaye nasafiri ng'ambo.
Yeah. Ulienda pale ukikaa like job seeker.
Jo nilikuwa nakaa job seeker you guy. Hawakuniangalia hata mara mbili. Nilipigwa hiyo karatasi ya pink teke teke nikiambiwa kanyaga huko.
Yeah.
Walipitiwa je you guy, nilikuwa nimekuja na everything mpaka birth certificate.
Ikiwa
Ilizaliwa.
You guys zote.
na certificate ya Mabatini.
You guy, unajua yangu inakuwaga ni form 4. Jo nishaambia hela. Certificate yangu highest in education. Kaambia, I am ordinary level. This is
O level ni ordinary.
si ni ordinary level,
Oh, inakuwa ordinary.
Inamaanisha ordinary.
Mimi sijaijua.
Haya.
Na A level ni advanced.
Yeah.
Advanced level.
Oh! Damn, sijaijua.
Oh, okay.
You guy kumbe umesoma hapa na hatujui jo.
You guy lazima ujue ile uko nayo. Ambiwa, hey, I am ordinary level. I'm not educated that much. Ndio hiyo you guy.
Yeah.
Na standard 8.
Oh shit, O level ni ordinary level.
Ordinary. Mimi sijaijua.
Sijaijua jo you guy.
You guy, mimi najua ni ordinary level.
Yeah. So ulienda hapo kiordinary.
Yeah, ni ordinary.
Kiordinary you guy.
Ukaambiwa jo.
Niliingia kiodi style you guy. Pigwa hiyo karatasi ya pink nikiambiwa no. No, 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 no. So mi yangu ilinuka hivyo. Raya yangu pia I think ilinuka hivyo.
Yeah.
I mean, nilipo hiyo pepa nikaambiwa juu unajua no yao mtu bado waga in doubts. So anakupatianga hiyo kukuelezea more on why unafaa kubaki hapa.
Yeah.
Because akikwambia sorry mtu anaona ni kama ata change mind. Alafu unajua ni ngware jo, eh?
Uanze tu kulia. Uanze tu kulia. Kwa sababu pia kitu uchungu Ni hii do ya ku
Do. Do.
Ni cheddars, man.
yeah, jo.
Ni
Do
Hiyo do mtu anafaa kuwa anaachiwa ka
cheddars.
hiyo do ni mingi.
kitu jo.
Yenyewe US wafikirie tu vile wanaweza fanya wakuwa wanarudishia watu hiyo do. Unajua ukirudishiwa hiyo do, I think ni vile pia ukirudishiwa
Wendo waambie tu mkinirudishia sitairudia. Take. Yeah.
Juu kuna raia zimetry mara kaa 10.
Nena. Si ndio?
Eh.
Nenda kuuza mtumba.
Nafungua biashara.
Nafungua biashara. Ya Kenya tukuagi creative. Kila mtu ni kuuza mtumba hivi. Nenda kufungua bell.
Alafu unajua
Yeah.
alafu usisahau you guy, kuna watu wengi wale huenda hapo wenye hiyo do wamechangiwa.
Taka kamera. Yeah.
Wamechangiwa tu na raia za kawaida.
Yeah.
So kurudi kwa zile raia waambie, unajua interview nilianguka.
Guys.
Wanakuambia, hey, wewe turudishie pesa. Raia za Kenya zitakwambia hivyo.
Ika kuna raya.
Watasema huyu jamaa alitudanganya anaenda ng'ambo na akakula pesa yetu.
Yeah.
Kuna raya ilichangiwa jo kwenda mazishi. But ilikuwa ni opportunity. Najua sasa msaki, unajua watu wana try tu yani. Ukipenya tu ni raya hata ilikuwa imesema irudi jo. Ika ilienda ikadungua. Ikadungua pink jo. Sijui aliulizwaje hiyo swali.
Yeah.
Sijui alikuwa ananiambia hata ile swali aliniuliza sikujibu hivyo. Na ni swali naulizangwa. Luka akapewa hiyo ndio aweze kufikiria better.
Kajitombe you guys.
Ya kamba.
You guys ni visa tu Kajitombe.
Kajitombe Airlines. Kajitombe Airlines.
Free ticket.
Ko fuel. Imejaa pomoni.
I'm very sorry.
You are the pilot. Take. Yeah, and you're cleared for takeoff. Yeah. Like where? And don't get that.
Eh? Eh?
Ila iko imeingia huko na ambition.
Eh.
Unajua ukiitishwa kitu pale unapeana
Yeah.
Eh.
belt cha, simu cha.
Eh. Mm.
Kitoka.
Mm.
Alikuwa anaitwa anasema, "We, ni aje?
Mm. Mm.
Hii ni yako." Ika alikuwa amesahau hata simu.
Yeah, you get that guys.
Ika alikuwa anapewa simu hajui kama ni yake.
Eh.
'Cause unajua ukiingia pale, ukishapita gate you guy.
Mhm.
Ukishapita gate you're in the US.
Mm.
Yeah.
Yeah.
You get hata vile watu wanaku approach pale.
Mm.
Aku prepare for what's to come. Hi morning, how are you? Sijui nini. Ukiingia huko uko like damn.
Mm.
Niko Detroit man, huko ni wapi?
Mhm.
Huko DC.
Yeah.
Hey, flag bigi.
Alafu unajua hapo ukicommit crime you get
Eh? Eh.
Yeah, flag bigi.
like uamue kukojoa kwa ukuta, you get unakuwa prosecuted on American law.
Mm. Eh.
Makarauni.
Lakini sasa huwezi letwa. Of course.
Oh, huwezi letwa, you guy ungefanya niende kunyora hapa.
Of course. You get, of course, like, yeah. Of course watafanya prisoner exchange commit. Lakini yeah, unless ufanye kitu nini sasa ndio utapelekwa huko.
Ah. Utapelekwa majuu.
Yeah.
Oh.
So hiyo 1 hour uko hapo you guy, una feeling ni kama uko US.
Mm. Mm.
So hiyo kuambia huwezi ingia huko.
Mm.
Unashangaa what's their deal?
Mm.
What's their deal? So unajua ukitoka kwa gate, mke mtu akumbukangi kabambe yake.
Mm. Mm.
Yeah, mtu isahau.
Mm.
Yaani nimesahau yangu.
Alafu itiki.
Yaani nilirudi kwa gate. Alafu unajua kurudi ni security check ingine.
Yeah. Yeah. Sungetoa zile za ati hey, umesahau simu yako. Unataka nipigie nani? Nipigie nani? Zile za Afrika za watu wananicheka. Pia nyinyi mnanicheka.
Niliambia watu naenda ng'ambo. You guy unajua?
Hamna huruma nyinyi.
Eh.
Niko naomba ng'ambo ile.
Yeah.
Ai.
Ikaanza toa za ovyo hapo juu, hamna huruma. Yeah.
Ndio maana wase wengi hawasemangi akiishia you guys, because it's kuna raya saa hizi ulicheka ati.
Yeah.
Tulikuwa tunataka kwenda wapi?
Oh, ulikuwa ushaambia
Oh.
Of course, yeah, of course we watch podcast.
raia za kawaida. Ah. Oh.
Yeah.
Oh.
You guy lakini hizo ni watiaji.
Tulikuwa tunataka kwenda utuache.
Ah. Mm.
Ambia raya jo kwendeni kwa.
Hata mi kuna raya zilinichekelea mbili tatu. Mm. Zile za haya.
But si ni watu wa kwenda na kurudi jo.
Mm. Haya, mi hata niliambia hizo raya zilinicheka. Siku ile siku mtaniona na PDD ndio mtaamini jo.
Na walikuona?
Yeah. You get out of all people P Diddy jo.
Eh? Ah, you guys naweza mwambia bale uende jela na hiyo pesa.
Kwani ana watoi you guy?
Eh, bale eh?
Ana watoi.
Eh? Ah, you guys namwambia tu, usiamini watoto. Watoto wanaweza kucheka.
Gaira
Mm.
Racha.
Eh?
Anza kwambia situende hapo kwa kona la.
Ah, you
Unimalizie. Yeah. Yeah, Sarauta. Unaingia hapo ukiwa 700 yani unaingia hapo ukiwa maybe pounds wakakanga maybe 200 pounds, eh?
Eh. Eh. Mm.
Unaingia ukiwa 200 pounds, tukiwa unatokea 200 pounds and 5 ounces.
Mm. Mm.
You go unacheza wewe.
Ai, but you guys, jo, safari njema jo.
Man. Wow.
Ukienda huko tuwakilishe vile nafaa.
Yeah, iko nene jo. You guys tutakuwa kwa ground na raya zisizo za kawaida.
Okay, yeah. Safe flight, by the way. Ndio umesema hiyo ni nini 50-50.
Yeah.
Safe flight. We care about you.
Nini? Boy, kwenda huko wewe.
Aba.
Sasa sema trust ya like.
Hii guy hii.
Boeing naiamini.
Yeah.
Boeing naiamini. Ingawaje sijaipanda lakini naiamini.
Okay.
Guess nikiwa tu huko juu, si niliwaambiaga nikiwa huko juu alafu nianze kwenda chini. Kwa Yesu Kristo. Cheki. Eh?
Imejengwa na mikono ya watu lakini
Cheki, nishikilie. Alafu nisikie takushikilia na damu yangu. Niko sitaki damu. Sitaki damu.
Ai, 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 ai.
Yeah, you guy hiyo.
Na nini unaweza pata raya za kupray huko because kuna watu pray.
Wakosagi. Hata kuna time nakumbuka nilikuwa na fly kutoka Kisumu to Nai. Nilikuwa na dem fulani alikuwa like, this is my first flight. Alikuwa na tension huyo dem. Tulichapa ka turbulence kidogo hapo juu alinishika mkono.
Bwa!
Nimwambia juu nishaolewa mimi. Nishaposwa. Yeah, jo, alikuwa na tension.
Kuna watu waga wana pray sana hata kwa buu. Hata ile time nilitumia SGR.
Ilikuwa
Kuna mother aliomba.
kutoka LD, I think.
SGR. Ah.
Ai, alikuwa anaomba kiraya before iende.
Yeah.
Alikuwa anaomba.
Okay. So alafu pia kitu moja imenichekesha ni on the day tuna shoot the podcast ngwa try kunini kuset up inaitwa nini, Starlink. Alafu ira inaitwa Rapcha ilinibamba sana. Hii technology ni noma jo. Elon Musk anakula tu do yako akiwa Beverly Hills. Ukiona mko hizo zako za ovyo.
Hey, you guy manze, jo uko na SpaceX you guy. Sasa hii ile unashare ashaona imereflect. Makarios from Nairobi, Kenya.
Ametuma ka kitu.
Hey, you guy on technology. Ah, you guy on technology.
Yeah. Technology ni serious.
Hey, you guy jo SpaceX you guy sasa hii we ni customer wa Elon you guy.
Yeah, na test.
Hey, eh? Hiyo nasikia hiyo you guy.
Yeah, you guy na test kidogo alafu nicheki ni aje jo.
Analipa hilo.
You guys unaweza mnini basi pale katika nini yake ya X. Usipopay.
Yeah.
Mwambie Elon, this month I'm going to delay.
Hiyo kitu unajua ni ujinga sana.
I'm going.
Eh?
Wakitu market hii kitu kwa wanatuambia inakupatia 1 month trial.
Eh.
Hakuna 1 month trial.
Eh.
Yeah, okay, hiyo 1 month trial ni unalipa but sikukubamba wanachukua equipment yao plus wanakurudishia ile nini.
Oh, ni
So ujanja ya Kenya uzataka tu hivyo uzailipia alafu utumie for 1 month alafu haijanifurahisha roho.
Ah. Oh.
Anakupatia full refund.
Oh.
You get. Wanasema hivyo but
Okay.
Oh.
hiyo ni story ingine. So
Pia ufanyanga hivyo na apps. Nikitaka apps hizi zenye wana charge like 10K per year.
Monthly, yeah.
7 day trial. Ooh, niko hapo mbaya.
Ah.
Yeah.
On the sixth day you guy naenda pale unsubscribe.
Yeah, inakuwaga hivyo.
Ah.
Reason monetary
Inakuwaga hivyo.
Mi kakijipa ndachukua hii.
monetary reasons.
Kakijipa. Alafu niko pale X. Kakijaribu kuenda tu chini. Elon, do something. We cannot be paying you money and you are just in America.
Inayoga.
Eh?
Waga mtiaji. Ikafikiri hiyo fala inajali. Hiyo fala ijali jo.
You can mwambia Elon bana, network is down.
Hiyo fala ijali, haijaligi.
Unamtweet.
Eh?
Haijali juu yetu kabisa.
Lakini enyewe technology ni kitu ya maana. Acha niseme tu hiyo.
Yeah.
Kwa unatumia internet ya kutoka US you guy. Hao watu wetu wakaerada, ama provider wa Kenya. Because ushawatoka wewe.
You get hata hii sina ya US.
Ushawatoka.
Kumbuke majuzi ilikuwa imekatika kwa sea, si ndio?
Ah.
Kwa imekatika huko kwa ocean.
Oh, nilikumbuka raya yangu ikiniambia ati kuna fiber. Hiyo raya baka ilini text. Niliambia wewe namna gani bana? Ikaniambia hapana, kuna message nilituma, akaniambia kuna cable imekatika Mombasa.
Yeah.
Yeah, ilikuwa imekatika huko Seacom. Ilikuwa ina affect Eastern and Southern Africa, you guy. So inamaanisha pia kuna DJ jo alikuwa gajo AC anacheza vitu online. Kilimeke.
Kilimeke.
You guy kilime.
Hakikumake it.
Haikumeke. But hiyo ngoma, hiyo ni one of those songs nataka kunini.
Ai. Eh?
On sports. Bet on sports with Line Bets.
Alafu hii story pia imenikumbusha kuna time nini? Hii raia inaitwa Rapcha ilikuwa kutuambia kuna best yako alikuwa alishiaga US bila kukuambia. Alafu akakudungia akikuuliza unadaiaje?
Mara gani hiyo?
Oh, ni zile raya tulikuwa nasema.
Ukumbuki kuna time kwa unipatia
Okay, funny thing, because people keep it secret. Hii journey yote, like the process.
Yeah.
Because unajua unaweza fika pia tena pale bado border patrol.
Yeah, uambiwe jo rudi Kajitombe.
Wakuambia ni rudi Kaji, this is not your place.
Yeah.
So raya mob zikisha settle huko, after 2 weeks ndio unapatanga friend request.
Oh, yeah.
Inaanzanga na friend request ati hi, ati mko aje huko.
Nimekumbuka.
Yeah. Alafu unajua uko wapi?
Hii ni nini wewe?
Yeah.
Nimekumbuka hiyo story. Nimekumbuka hiyo story. Hiyo raya hata huwaga na watch Iko Nini. Naitwa Jemo. Tulikuwa naye chuo moja. Alini text kwa Facebook. Ni aje? Nikamwambia poa. And then akanitext tena message nyingine. Huko kuko aje? Nikamuuliza wapi? Si Africa.
Yeah. Ala si Kenya.
Si Kenya.
Motherland.
Yeah.
Nikamuuliza ni nini mzee? Si kwani uko wapi?
Yeah.
Ati buda mimi nilishaenda majuu. Unatakaje sasa? Nikamwambia sasa natakaje na?
Yeah. Na uko huko.
Ishaniambia lete namba. Ishaigei namba jo. Ishanivutia na WhatsApp. +1. Unajua ndio niambie.
Yeah.
Plus 1 1.
Yeah.
Tukaanza kubonga bonga. Kaanza kuniambia, manze Kenya ni kwa utiaji. Kenya ni kwa utiaji mbaya. Hiyo inchi manze imeharibu life yangu.
Yeah. Watu kosea Kenya heshima je.
Hata unafaa utry utoke.
Ati imeharibu life yangu. Bila Kenya jo ungekuwa na hiyo life jo.
Ananiambia jo.
Tulia.
You guy aliniambia arudi hizi area jo.
Yeah.
Aliniambia tu live. Aliniambia vile watu wamenitesa. Watu wengi wamenitesa lakini hawaamini wakiniona.
Kuna raiwaga na za ovyo. 'Cause kitu inafaa kuwa ni una go out there unaona vitu alafu narudi na hiyo skill hapa.
Ai.
Hapa kuna opportunities kibao hii.
Ai.
Hii ni third world yetu lakini
Yeah. So utakuwa na after World Cup ama?
zizi mi kwenda huko jo. Mi narudi.
Wewe atakuwa anatuuliza ati how is Kenya?
Oh, oh. Oh.
Zizi. Mi ni msee wa ni wiki tatu.
Monday.
Wiki tatu nisharudi jo.
Hautatoa hizo za ovyo?
Ya wiki tatu nisharudi jo.
Oh, hiyo ni poa.
Yeah, mimi niko na maisha Kenya. Mi state naogopa jo. Like kuna bonga na Okeno.
Mm.
Alikuwa anamwambia vile like hata tukishia raundi jo, sitaki msee yote akuwe na bonde karibu na mimi. Juu kana ni kuna era yetu tu kwa Alex Red.
Mm. Yeah.
Alex Red jo ni msee wa kutembea na mguu wa kuku jo you guy.
Mm.
Na pale kanaweza nuka jo.
Oh, God. Uh.
Pale na hii rangi yetu.
Mm.
Hapo unajua rangi yangu waga imeshika.
Ati kuku.
Mm.
Kama nasema imeshika hapa, wewe try kumagine waga imeshika States. Ile juu ya States kinitandika kidogo hivi.
Mm.
You guy inaendaga default settings.
Mm.
Ile like jina yako ni nani? Onyango.
Mm.
Kutoka Koguta. Yes. Tusifu Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Cheki. Yeah? Nikifika tu States, ile jua kinitandika vizuri. Wanaonera hela. Hey, you guy unacheza nini?
Hiyo kwani hiyo jua ya huko ni noma kuliko ya huko?
So sama waka kanatandika jo.
Sahii wako summer.
Oh, summer.
Wanaingia summer ile.
Ah.
And spring akienda sama.
Summer ndio inaenda kuitika.
Ah. Oh.
So kakinitandika waga, alafu unajua sasa ukiwa surrounded na walami, ndio time ndio mtu notice vile melanin yako imeshika.
Mm.
Unacheki. So
Na shine.
Mm.
yangu waga imeshika kabisa jo.
Oh.
So hiyo ni story staki jo. Mimi ni kwenda chapa raundi zangu, alafu tunarudi Kenya. Tunajenga nchi. Alafu unajua mimi naenda kwa entourage ya rais jo you guy.
Oh, unaenda you guy.
Naenda kwa entourage ya rais jo, nitakuwa
Mtakuwa na Ruto huko hivyo.
Yeah.
na Ruto.
Hey, you guy.
Huyu ni delegate. Huyu ni
Mimi ni delegate jo.
You guy. Jo. Gotea ira ya Sugoi jo.
Yeah jo. Yeah jo, nataka kuiambia jo iko nene.
Ati delegate.
Eh.
Yeah, kana za ipata tu kwanza jo, kanza drop tu jo, oneni hii podcast iko nene.
Mm. Mm.
Yeah.
Ikianza kuwa like asante sana. Yesu akubariki.
Mm. Eh?
Tingile naambia jo Ruto, Yesu akubariki.
Eh, eh.
Hata
Akuongeze.
Cheki. Kanisa ya Benny Hinn iko wapi niende? You guys.
Ay, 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 ay.
Lakini siwezi shtuka Benny Hinn pia ametokea.
Mm.
Unasikia hii?
Atatokea.
First family iko.
Ah, you guys walimpatia job.
Like
Walimpatia wera hapa Kenya. Unajua shakula. Unajua hii raya imekula do mob za gava kuliko mimi. Jona mimi ni Mkenya.
Yeah.
Eh. So kuna vile na feel yani. You guy, mimi ndio hustler.
Sikia hiyo. Na mimi ni Mkenya.
Actually, nimekula pesa yako.
Na mimi ndio Mkenya jo. Mimi all the promises za campaign. Niko kwa manifesto, I'm going to do this. Alafu akishaingia ni Benina na ikula. You guy, unajua hata nikikaa chini na Benny Hinn. We, how much money, Kenyan money have you eaten? Mwambie Benny Hinn, can you believe it? Nothing.
Ati have you eaten?
Yeah, Ian, kila Benini atakwambia, Rapture, let's close our eyes, let's pray on it. Nacheza nini? Benhii naezi nini? Yeah, so you guy naenda huko jo.
Yeah, sawa delegate.
Naenda kupata na rais, alafu pia nimecheki pia Rainto Jalas takuwa huko. So kutakuwa na watu kibao na expect Mr. Ababu akwe hiyo area.
Yeah.
Yeah. So nitakuwa na wazito
Ah, hiyo ni
So uko na
wa hii nchi.
fiti.
sababu, eh?
Endeni muwakilishie.
Kuna sababu
Lakini US wanachagua na mwezi gani? Huko miezi kaa 2.
wanachagua na November jo.
Oh, lakini huko kwa time
Inakuwaga the first Tuesday ama inakuwaga ama
Mm.
time ya politics US haikuwagi kaa Kenya, si ndio?
the one it's second Tuesday, wacha nione.
Mm?
Haikuwagi kama sisi.
Oh. Juu time ya politics Kenya jo huwaga raia zimegawanika kabisa.
Yeah.
So
Lakini pale hata unajua ufiti ni si ati hata huwezi jua ati campaigns mob sana.
hawatokeagi na matisho.
Kuna raya hata zijuangi nani, if you put mguu ya kuku on their face, haezi jua, hata ajui nini deputy president ni nani, ha, vice president wao ajui. Majority ndio wajuangi like what's going on.
Hawananga rada.
Yeah.
Hawa ndio wajuangi like what's going on. Si kama hapa, unajua siasa zinatucontrol jo.
Oh. Unajua siasa zetu za hapa manzee jo, tunajua kuanzia kwa MCA kila mtu.
Yeah. Ni hizo. So election hizi raya waga the Tuesday next after the first Monday in November. Unaelewa?
Okay.
That means tuseme kama 30th ni 30th, 31st October ni Monday. Si first inamaanisha ni Tuesday election haita happen.
Eighth.
So itakuwa ita happen 8th.
Okay.
Yeah, so election happen between your second to 8th.
Yeah.
But sasa lazima ikuwe ki Tuesday hivi jo.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Juu hata kuwa president na kuanga ni time fulani kipita saa 6 automatically, hata kama hujaekelea mkono kwa Bible.
Hauwezi kuwa
Yeah.
Yeah, automatically.
umekuwa president.
Yes.
Bora ulipita uchaguzi.
Yes.
Yeah. Alafu talking of uchaguzi, of course kaa kuna raya zingine za zisizo za kawaida hapa Kenya ni raya za hii place inaitwa nini?
Gatundu.
Gatundu. Gatundu South. 'Cause Gatundu South first of all zilikuwa na Uhuru. Uhuru akaturn to president. After Uhuru kutoka akaleta hii raya ya foreskin jo inaitwa Moses Kuria. Moses Kuria akawakilisha. Then after Moses Kuria jo kukakam raya ingine jo inaitwa nani jo hii raya jo. But sasa now the present Gatundu MP. You get majuzi ishaenda, I think ilikuwa Sato ama Friday. Ishaenda masai za Gatundu kakanuka jo. Iliambiwa jo kulipua crowd jo. Alikuwa na shoot into the crowd.
Niliona hiyo video, ilikuwa sad, ilikuwa sad.
Yeah. So inasemekana at least kuna wase kwa sema ni wase watatu wamededi, but nilicheki one of these newspapers kwa sema msee mmoja alikuwa confirmed dead, alafu wase wawili walikuwa in critical condition. Alikuwa na shoot tu kwa crowd you guy. Alafu ikanikumbusha hii raya ni kama nani, ni kama Didmus jo.
Yeah.
So jo, you get the next thing jo ni nanaitwa the next thing jo ni president wa Kenya jo.
Okay. Yeah.
You guy anafaa kuwa jo anasema like I roll with real killers.
Mm.
Yeah, niggas gorillas.
Real G.
You guy.
Real G.
Yeah, 'cause like Didmus akiwa hii side, eh?
You got
Eh.
Didmus yuko hapa, Ian, eh? Alafu jo ira ya Gatundu iko hapa jo. Alafu wote jo, hawa si wawili wakwambia iko nene. You guy go like hapana, hapana, sina shida. Sina shida. Alafu zinaja the president's man.
Yeah.
Rap group.
Mm.
Yeah, first single ni what you gonna do about it?
The first. What you gonna do, man?
Mm.
Mm.
Second single, election day.
Eh.
Yeah.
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 Yeah, bust a cap yeah.
Yeah. Yeah. Alafu the third single is Sugoi.
Hiyo ni bonus one.
Yeah.
Ai, ai, ai.
Ona cheza ni. Hizo raya mbili tu azicheki.
Yeah, juu.
Hii raya inaitwa nani? Inaitwa?
Inaitwa Kagombe, you guys.
Kagombe.
Yeah, the chaos nini stemmed from a tussle for supremacy between Kameno Ward Representative Peter Aporo and Thika Town MP Alice Ng'ang'a nini nini nini. Yeah.
Alafu kitaka kujua hii raya vile ni impunity, ilitandika huyu msee risasi akadedi, ndio msee mwingine akaumia, alafu ikajipeleka hosi jo.
Mm.
Alafu ikajipeleka hosi jo, iko vile like I'm traumatized.
Mm.
Tandika yeye risasi lakini. Yeah.
Ai, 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 ai.
Yeah, unajua zile 'cause unajua Kenya inakuwaga hiyo level.
Mm.
Ah.
Ukapata hiyo raya imekutandika msee risasi.
Akienda OC sasa ataenda kotini ama?
Si hiyo time ana delay kwenda Kwenda kotini.
Kwenda kotini.
Alafu sasa ndio itakuwa hiyo, mi sawa jamani, nitatandika risasi, nisikia nimekuwa traumatized. Ile trauma. Ile unasikiaga mtu ameenda kule Amerika amekuwa marine, anapata PTSD. Niko na PTSD. Na mkaga asubuhi nasikia toa toa toa, nashindwa, They shooting, let me look. Ile ana hasira.
Yeah.
Yeah, so Israeli ilitandikana nini, alafu ikanionyesha vile Kenya kuna kuwaga na a certain level of impunity that inakuwaga unexplainable. Like utashoot aje kwa crowd iko na voters wako?
Yeah.
Like hizi raya zilikuchagua na kulikuwa na distance to go.
Not even Yeah.
Yeah.
Cause hata si vote, kuna innocent civilians. Of course there were guys pelting nini, stones, towards their crew.
Stones, yes.
So he returned fire. Zile za returned fire.
Yeah.
But that's a mismatch because unajua what you can do kuavoid mawe ni kutoka mawe.
Yeah.
You know.
Yeah.
Wewe toka tu mawe, find a bush, just not be seen, because you cannot throw stones kwa ile kitu uone, but you can just shoot aimlessly na hiyo bullet, hata kama ita end up kwa kwanza ukishoot direct inaweza miss the target, ipate a wrong target.
Ichape mtu mwingine. Na niliona kulikuwa na wamadha hapo kwa hiyo crowd.
Yeah, exactly, yeah.
Kulikuwa na wamadha wengi.
Kwanza ni live bullets, man.
Raia unajua inaitwa nani hicho?
Live bullets.
Gigi Kagombe.
Kagombe, yeah.
Jiji Kagombe.
Alafu unajua ni ama G.
GG. G. Na ni from G.
Ni G.
G South.
Cheki. Ama Ian, if you want to deal with this G, you have to show up with two G's.
Yeah.
Likaachilia je, likaachilia.
Represent G South.
Ah, manze.
Yeah. But sasa unajua imenifikisha, iko inafanya nafikiria level ya hizi raya, cause Didmus most probably atarudi second term, hata hii Jiji Kagombe inaweza rudi.
Yeah. Yeah.
So izafika hiyo level jo ana shoot into the crowd, anashindwa, am I shooting a prospective voter? So raya inakaa inakufikia karibu inakuuliza mtoto wako anatoshana aje? Cause najua mtoto wako pia atakuwa antirada, ataivotia tu. Mtoto wako amefikisha miaka 18, sasa ukikufa yeye ndiye atanipigia kura.
Ni wangapi? Wakisikia uko na watatu.
Yeah.
Lakini kwanza ni kama wanne hivi, watano hivi. Ama ni kafamilia, unajua pia ocha mnapata wase wako na ka village.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ka village kamzima hapo kwa boma.
Yeah.
Kuna kama mbao. Sikia ni ile boma ya pale. Ah, iko na wasee wengi sana. Chukua yako.
Yeah. Meza yako.
Nasemanga bebe. Like bullets ni bebe.
Yeah.
Bebe. Ah.
Ama pia ilikuwa meza tebe.
Ai, ai, ai. But kushoot watu walikupigia kura ni ufala tu.
Yeah, yeah.
Yeah.
But
But I'll be very interested na hizo elections za Gatundu South.
next, eh?
Next election.
Wanaweza mchagua, unajua huko hivyo.
Hiyo raya sai I don't, unajua if it was a civilized country, hii raya inafaa kuwa ime step down hata before
Watamchagua je? Yes. You guy hata Didmus.
Before kesi.
hata deal na makarao, yes, I'm not fit to lead.
Yeah, anacheza.
Eh?
Ati fit to lead.
Yeah, try kuimagine. Kumbuka election day.
Yeah.
Ati fit to lead.
Eh? Rapture. Kumbuka election day 2022.
Eh?
Ilikuwa 8th of August. I don't remember the date.
Yeah.
You guy, ju Didmus Barasa juu alikaachilia chaka chaka cha.
Ah.
Alafu hakuwa anajua who the winner is, you guy. Because ilikuwa nasikia Didmus alikuwa anasikia juu Raila iko na deep state.
Eh.
Raila iliingia UG jo.
Eh, alinga UG.
Yeah.
Yeah. Aliingia UG jo. You guy, ile time carpet, ile carpet ilisetiwa KICC.
Ay, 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 ay. Eh? Eh.
Ai dude iliingia sako. Alisema jo drive deeper into Uganda.
Eh. Ay, ay, ay.
Baadaye, yeah? Baadaye na chiki news kwa like Ruto is nini? Fuel the car, we are going back. Raila rudi. Ruto ali announcewa hivi.
Ay, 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 ay.
Ali announce ika cross into the border.
Eh.
Okay, akaria pia.
Iko like, yeah, akaria pia jo.
Ah.
Eh, damn.
Yeah.
Manze, lakini ya Didmus ilikuwa ni more fire. Ilikuwa ni more fire. Juu ilikuwa time yenye nini naweza sema temperature ziko juu kabisa. Unajua temperature zikiwa juu unaweza leta vita kwa nchi.
Yeah.
Especially kwa places kama Nairobi ama Mombasa, hizi cosmopolitan. Alafu shoot raia uiue na wewe ni MP. Unajua inaweza leta war. Inaweza leta war. Sio ya Didmus jo. Hizi ni raia jo zinafanyaga tu vitu with impunity. Unajua? And then hii raia ishajua Didmus hakuna kitu ile happen.
Yeah.
So yeye pia unajua ukiangalia mbele unaonaga huu kwani wako mshika.
Yeah.
Mimi pia sitashikwa.
Alafu unajua hiyo ndio kitu time muonaga like inaitwa nani, naonaga president hajijui, 'cause Ruto hahitaji Gigi. He does not need Gigi. Ruto does not need Didmus.
Like tumegoogle majina zao sahi.
Yeah.
We didn't know them.
Hanida wase wawili.
Hata msikuwa namjua. Msikuwa nammezea.
Akiamka tu yuko like, "Ishieni, niishieni na ishieni juu mlidedishana." Haitakuwa na ata get another person ule ataingia kwa hiyo ofisi na bado atakuwa loyal kwake.
Yeah.
Unajua hivyo?
A real G.
Okay, ya Didmus ndio 50-50, lakini ya Gigi 100% atapata mse wa UDA. So why kwa nini waleo? Yeah, 'cause Ian, sasa niko nakwambia jo, unajua ni ngoma gani jo ilikuwa inaitwa ile Cross My Heart ya Killer Priest jo. Unajua kile Killer Priest husema jo, hii nakwambia jo, the president jo anafaa kusikiza hii ngoma jo, 'cause hii ngoma inaenda na yeye jo. Raia husemanga, "I roll with thirsty niggas, thieves and killers, tigers, gorillas, faces like Godzilla." Huh? Ile like we stomp rappers and smile like a car dealer.
Ni kweli. Oh, so
Ile raya jo iliziachilia jo.
Ai,
Yeah, masikia hiyo, tigers, gorillas,
Tigers gorilla.
faces like Godzilla. Unasikia Gigi Kagombe, you guy. Hiyo ni 3 Gs, you guy. Unajua hivyo?
GG Kagombe kagombea tena.
Yeah, Kagombea tena jo, ikaachilia jo. Yeah, you like at some point prezi lazima ajiulize like, what's going on here?
My God.
You don't need Didmus Barasa, you don't need Gigi Kagombe.
Atajifanyisha juu hiyo story.
Sawa, wacha tuseme Didmus ili happen time ya election, emotion ilikuwa high. You don't need Gigi Kagombe.
Yeah, you don't.
Najua like mse yote anaweza shoot into a crowd. It's a problem and haufai kufanya hivyo.
Yeah. Fine.
Yeah.
Inafaa kuwa like unaweza hepa hepa.
You guy, even police, you guy.
And then unajua ni ocha you. Unajua ocha hakuna gati watu wengi. Unajua Nairobi kuna kuwaga na crowds kubwa. At least raya zile za kitambo kama kina Mwenje nilikuwa naona zinapiga juu.
Yeah, kalilishe juu.
Zilikuwa zinakalilisha juu.
Mwenje pia alikuwa na yake.
Yani Mwenje, yeah, Mwenje embaka alikuwa kananuka jo.
Wewe unacheza na Embakasi nini? Raya za D.
Ila jo uko na kalilisha jo.
Raya za D jo si mchezo jo. Kuna siku kwanza alikanyambisha jo hapo rounda you guy.
Yeah.
Raya zilikam hivi na zingine hivi kwa roundabout. Zinataka kumsandwich. Alitoa kichwa kwa personal. Mtu wajaribu pa.
Unakanyambisha. Yeah.
Unaona hao walikuwa ni watu wa kitambo but walikuwa wanajua piga. Waipiga juu.
Yeah.
Because unaweza piga raya and then?
Yeah. Meta hata makarao juu time ya protest, of course makarao wetu si ati ni wasee wenye, they are not, sometimes they misuse their firearms, of which hii ndio ngori ataenda tu nayo. Unajua itakuwa ni misuse of a firearm, Alafu ambiwe ati amesurrender firearm yake, he should have been trained better. Of course hii ndio kesi vile itaisha hii ya Kagombe. So unapata makarao hata ni wale wasioingililia sana, most of the time they disperse the crowd, like wakifire
Yeah, wanashutigi juu.
shoot you.
Kuzile sauti. Ke sauti haichekagi jo.
You guys don't even need to see it.
Kilia vizuri.
You guys don't even need to hear it.
Yeah, ukikasikia tu katara.
You guys nikisikia kaka. Hey.
Lakini si nikwambia hiyo ndio saa kitu itapeleka Kagombe back to hospital. Niko na trauma. Niko na trauma. Nikisikia tu ile mlio ya risasi nakumbuka trauma. Hapo naulizwa
Ai, ai, ai.
Ali
si wale watu litandika risasi bado wako kwa hali mahututi na ule mwingine alikufa. Unajua maiti hana shida. Ya maiti imeisha.
Maiti haiwezi ongea.
Yeah.
Maiti haiwezi ongea, lakini mimi vile nasikia.
Yeah.
Nasikia traumatic.
Yeah.
Ai, ai.
Alafu pia talking of trauma, of course, like one of the things pia waga traumatic hapa Kenya jo ni kusend money to the wrong person.
Yeah.
Mi unajuaga sitakagi story Ian. Like hata nyinyi raya za kawaida, 'cause ni mudeal na nyinyi tuna exchange wakana make sure tu Rapture, afu naona Francis Kibe, niko like yes, Ian Thiong'o, yes.
Yeah.
We're gonna confirm?
You got waga na confirm hata ile nini ya bank. Bank kuna kuwaga na button ya validate. So waga nafinya hiyo validate, alafu naambia validated. Niko like wacha nitumie hiyo pesa najua yeye. Alafu you guy, kabla nifinye send pia lazima nione like is there any extra.
Yeah.
Alafu naka cause you guy raya zinakapitia hapa nje.
Zile commas,
Yeah.
Yeah, cause wewe mwenyewe ushaifikiria umesota, alafu do imeingia na ulikuwa umesota you guy, na unaweza move that money super fast.
comma, comma, comma.
You guy, unaweza amua tu kaa mbaya mbaya, wacha serikali inifuate.
Yeah.
Kusika kuna dem I think alisema, I think alikuwa Saudi Arabia, Alitumaga do to the wrong number, 300K, you guy.
Mm.
Eh, eh.
Ati vile ilikuja hivi, alianza kuifuatilia ile raha, ilikataa.
Mm. Mm.
Alafu vile anafuatilia jo, anapigia makarao wa Kenya, alikam Kenya kufuatilia makarao, alikuwa anamwambia juu hakuna fare ya kwenda kutafuta hii raya, tunaiona jo inaishi pale jo, lakini hakuna fare jo.
Mm. Mm.
Yeah, alafu unajua wewe mwenyewe huwezi enda.
Yeah. Yeah.
Yeah, so
That's
Walikuwa wanaishi kwa slum.
I don't know ilikuwa wapi.
Because makarao unajua pin ikipiga katikati ya Kibera.
hicho ni kitongoji duni, you guy. Mm.
You guy wanakwambia tu live.
Lakini you guy, lakini still wanakuitishaje fare jo? Na wewe ndio uko na shida.
Yeah. Mm.
Sio ndo vako yao.
Yeah.
So ushaituma wrong number?
Mm. Ah, mi hata nilikuwa almost you guys sending. Of course nishaituma kwa wrong number, but majuzi ndio nilicheka sana.
Yeah.
Niko kwa mat, kwa basi sana sana mi hutumia either Super Metro nikitoka hapa ama City Hopper.
Yeah.
So of course unapata zina ukiingia naangalianga tu kama ameweka either lipa ama send money, because that's the question I ask.
Yeah.
So nimekey in the prefix, you guys, 07 nini nini, alafu nikaangalia tena by then nimeona namba nikaanza kukey in. Guy akaanza kudelete cho, kumbe karibu ni send ya raya nini kunguni wote ua.
Yeah. Ora ya kunguni iko meka namba
Just next to
konda.
unajua huu stick zile wako na stickers lipa na M-Pesa, and then anaeka namba. Sometimes huweka tu lipa na M-Pesa, alafu raya bedbug imeweka ameweka tu pia namba yake just next.
Bright dude.
Alafu ameweka in green, alafu namba ameandika in red. Nachikisa hiyo inacheza na
Inacheza na akili yako. Inacheza na akili yako poa sana.
yeah, nika delete. Nikajiambia ni raya ngapi usendia hii raya.
Yeah, kunguni.
Haya kunguni.
Alafu unajua kitu moja za
Alafu unajua ukishasendia hii raya ya kunguni do, unajua utaambia konda kwa sababu hakuna mtu ukubali kuna kunguni kwake, kunguni mwake.
Yeah. Yeah. Yeah, 'cause hata yeah, mimi kwa nilikuwa nafikiria hivyo. Ukinisendia, funipigia. Haro. Ati umetuma nini? Pesa ya kuguni ya kwangu. Mimi wa kuguni. Alafu ukiinsist nakwambia najua kwako kuna kuguni, acha tu nikuje. Hii ni cheki. Hii ni Mungu amekwambia ni mimi ninafaa kufanya hiyo kazi. Guy, 'cause utasema nini?
Ai,
Mm.
But Rapture, hata kabla tupatie hii story ya, wacha niwapatie nini.
Mm.
Kuna time shahi happen hivyo.
Mm.
Nilikuwa solo, nikaamua mimi najua sipendagi kupika, but
Mm.
Yeah.
nikaamua like iko nene, wacha leo jo nijipikie jo.
Mm.
Nikienda kutafuta nyama.
Mm.
So kwenda kutafuta nyama, so jua muaga shida yangu ni headphones, so siconcentrateigi.
Yeah. Mm.
So na nini, alafu sitakagi story za ati nikifikiwa ndio nianze kuoperate. So muanzaga mapema.
Mm.
So nikaseti ile nikacheki, I think ilikuwa pay bill.
Mm.
Nikaseti pay bill, nikaseti namba, alafu sasa nangoja tu do.
Mm.
Nikaambiwa nyama ikakuwa weighed, nikaambiwa I think ilikuwa so 800 and something.
Yeah.
I think 816, 816 nikaeka chik, nikatuma. Nikituma cha message ikakuja, "Thank you for your donation to" Niko like, hey!
Hey.
Nikauliza hii raya like, hey, ikaniambia hii
Mm.
Eh.
Mm.
ni NGO fulani ile waga sisi ukitaka ni send tu, ikanionyesha namba ingine iko side ingine.
Mm.
You guys nishashikilia kanyama sana, iambia jo mtafanyaje hivi jo, si unajua watu iko zizi sisi wajui.
Eh.
Wewe kile utafanya ni pigia Safaricom mwambie guy jo nilikuwa nimejam jo, nikaamua tu hata nipige Safaricom jo.
Yeah.
Kupigia Safaricom, yeah, 816 kupigia, alafu sasa ikabidi nilipie hii nyama.
You're not letting it go. Okay. Mm.
So you guy ni ile naenda home jo nikipigia Safaricom niko jo iko nene jo.
Mm.
Wakapik wakasema like the since ni pay bill haiwezi rudi immediately, lazima wale wase wa consultiwe ndio ijulikane ni aje.
Mm. Yeah.
So wale wa consultiwa, madha fulani akanipigia like I think after 2 days, apigia like, ah, yeah, kuna siku umeenda pahali ukatudonetia pesa, but sasa inasemekana unataka pesa yako, so tutakurudishia pesa yako, lakini pia maybe unaweza taka kujua juu yetu siwaga tunasaidia maskini wasichana sijui nini like igawaje.
Mm. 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 You get look at their faces.
Sa niko hapo jo, yeah, nilikuwa hapo niko hivi, pia mimi ni maskini. Ilibidi ni donate jo. So juu nilikuwa nimetuma 816, nikasema sawa nirudishieni tu punch peke yake.
Mm.
Ukabakisha 316.
Sababu pia si ati ni vile pia, si ati ni vile nimeupunch, hapa zile za John 3:16 pia
Eh, eh. Mhm.
Yeah.
oneni. For God so loved the world that he gave punch.
It's only.
Yeah, so
Mm.
ilibidi Johnny donate hiyo 316 jo.
Mm.
Mm.
Mpaka leo muikumbuka. So wrong number waga wrong number jo.
Eh, wrong number ni noma. Wrong number ni noma.
Yeah. Na you guy shaituma place mbaya.
Mi nishaituma jo, nishaituma. Mother alikuwa amenivutia. Lakini hiyo time alinivutia usiku kitu kaa 10 nikienda kudoze. So nilikuwa kwa kiti nishakula, akanivutia, kuna kapampa nakuwa nao kawaba.
Mm.
Shanitolewa, jamaa akaanza kutolea zile za hii kitu sasa kesho fundi lazima ni
Mm. Ni Pedrolo.
Yeah.
nikamuuliza do ngapi, akaniambia punch. Sikamwambia wacha John tu. Na unajua namba mother mwaga nimeshika na akili.
Off head. Yes.
But bado muenda kwa contacts na ikopi ndio nisi make mistake.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sasa hiyo siku si nikaipress na kuga 606, sijui nilipressaje you guy. Nika confuse. Sikaenda kwa raia ingine alafu sikuangalia. Ikaenda kwa raia ingine na mimi nikatulia, haikuwa ati immediate nimenotice saa hiyo. Nikatulia tu.
Mm.
Yeah, ikapata enough time to withdraw.
So mi naona mother ananivutia.
You get kuvaa viatu.
Najua sasa nataka kuingia kwa kisapere ingine deep juu amefurahi.
Yeah.
Yeah.
Ananiambia, kwani nitalala kabla sijapata na fundi anakuja kesho. Nikamwambia si nimekutumia. You guy jo. Kwenda kuangalia naona ni Morris. You guy.
Mom.
Yeah.
Nikaangalia time. Nikaona Safaricom wamelala. Nikaona Safaricom walalangi in 24 hours.
24 economy. Yeah.
You guy, kwanza nilikatuma ile hiyo message.
Mm.
Nikakopi haraka kama nimetuma huko.
456.
456 hiyo reverse.
Mm. Mm.
Then nikapigia Safaricom, there's a wrong transaction nini nini.
Mm.
Safaricom wakaniambia niwapatie time kidogo.
To think.
And then sasa huyo jamaa akarudi akaniambia, kama you can talk to the kama hiyo raia ilikuwa imetoa hiyo do.
Yeah.
Talk to your mom.
Talk to that guy and vile tu mtaelewana.
Mm.
You guys inavutia hiyo raia inaitwa Morris. So ni around kitu kama 11 inaelekea.
Usiku.
Niko na heshima. Habari ndugu Morris. Mi naitwa ndugu Francis. Kuna message imeingia. Kuna message imeingia kwa simu yako yenye sio message yako. Ishaanza, wewe ni nani? Message gani? Nikamwambia mi si ndio ndugu Francis nimekutumia. Hujaona 500 imeingia kwa simu yako? Kwani hukuangalia unatumia nani? Nikamwambia niliangalia, lakini kama kwa hisani yako unaweza nirudishia.
Humble yourself.
You get nimejihumble vile inafaa jo. Nikamwambia tafadhali ndugu, niko mahali pabaya kwa hii mwezi.
Maisha inanipeleka mbio.
Kaanza kuniuliza, huku angalia jina ukituma. Wewe unatumianga tu watu pesa. Usinisumbue wewe. Nimekwambia usinisumbue. Pigia Safaricom. Nikamwambia nimeongea, nimezungumza nao. Wakaniambia niongee na wewe. Sasa ukinituma huko tena na nime You guy Rael kuwa rude jo.
Rude boy.
Mwisho ikaniambia mimi nataka kulala. Unasema mambo, sema mambo yako maliza, mimi nataka kulala. Nikamwambia si unirudie.
Si nikule aki. Nikali tu nataka kulala.
Alikuwa anakaa tu raia mwenyewe. Ako entitled, anajua hiyo ni do yangu, hata nimwambie nini.
Raucha. Raucha ungemtolea gani? Mimi sitalala. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.